Kipindi kifupi kiliyopita, zaidi ya wastani ya miezi miwili mitatu, nchi yetu ilipita katika wakati mgumu sana. Tulishuhudia wazi kwa baadhi ya mikoa ukame ukiwa umeshamiri kwa kiwango kikubwa. Tulishuhudia baadhi ya wakulima wakipoteza mifugo na wafugaji. Ukienda kule Kiteto na Simanjiro, wastani mtu mfugaji mwingine anapoteza kuanzia ng'ombe watano, 10 mpaka 15 kwa siku. Hali ilikuwa ni mbaya. Lakini tukifikia sisi watu wa Dar es Salaam ni mashahidi. Tulishuhudia swala zima la mgao mkubwa wa maji. Mgao wa maji kwa sababu ulitokana na ukame katika maeneo yetu. Ilifikia wakati mwingine hali ilikuwa mbaya. Yote ni swala zima mabadiliko ya tabia nchi, na idara ya hali ya hewa mamlaka ya hali ya hewa ilishatutahadharisha hali ile nani itavyokuwa katika mwaka huu. Leo hii katembelee kisiwa cha Fungu. Kiko wapi? Kinapotea. Nenda maeneo ya Zanzibar, maeneo ya Pemba Chake Chake, baadhi ya maeneo ya fukwe tayari makazi ya watu yameharibika kabisa. Mabadiliko ya tabia nchi, swala zima mabadiliko ya hali ya hewa, yote kwa ujumla wake tunapaswa sisi wataalamu tuyafahamu kwa kina. Somo kama hili liweze kutoa kwa maafisa mazingira wote waliokuwa katika tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Itakuwa ni vyema wakafahamu, kwa sababu huko ndio kwenye, kama ni damu ni blood capillaries ziko huko. Wale maafisa mazingira wote waliokuwa katika halmashauri zote 184 na wale wataalamu wetu wa mazingira katika ngazi yetu ya mikoa 26, nini wanapaswa kufahamu kwa mujibu wa sheria na masuala mazima ya mamlaka ya kuhusu hali ya hewa Tanzania. Lakini katika wizara zetu tumeelekeza sisi, ofisi ya makamu wa rais, kila wizara lazima iwe na afisa mazingira, mtaalamu wa mazingira. Kwa hiyo ni vyema zaidi kila wizara tukapata forum nzuri ya kutoa maarifa haya kwa wizara mbalimbali, wale wataalamu wa mazingira kufahamu umuhimu wa swala la sheria yetu ya hali ya hewa, lakini na masuala ya hewa kwa ujumla wake na yakiendana pamoja na masuala ya kimazingira.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kukufahamisha kuwa sisi kama baraza pamoja na mamlaka ya hali ya hewa tumeingia makubaliano ya mashirikiano katika masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla, kwa lengo la kufanya tafiti za pamoja, lakini na kufanya ufuatiliaji katika miradi mbalimbali hasa ile ya kimkakati ya serikali ikiwemo mradi wa Mwalimu Julius Nyerere labda na miradi ya SGR. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata taarifa za awali za hali ya hewa ambazo zinaweza zikatusaidia kuhakikisha kwamba tunaweka mbinu za kudhibiti ile miradi isiweze kuathirika pale inapotokea mabadiliko. Sisi kama baraza kwa mwaka tunasajili takriban miradi 1300. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kiwango kikubwa cha miradi ambayo inafanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira, na miradi hiyo inahitaji kuwa na takwimu sahihi, lakini takwimu ambazo tumefanyiwa tafiti zinazohusiana na masuala ya hali ya hewa lakini na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona kwamba warsha hii imekuja kwa wakati sahihi katika kuhakikisha kwamba wale wataalamu elekezi ambao sisi tunawasimamia na ambao tunatarajia wafanye hizi tathmini za athari kwa mazingira, basi wanajengewa uwezo ili waweze kuandaa tathmini ambazo zina taarifa na takwimu ambazo zinakidhi viwango na ziwezeshe basi kutoa maamuzi ambayo ni sahihi katika utekelezaji wa miradi hiyo.